Hii ndiyo damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mtakapokunywa kwa ukumbusho wangu na kwa ondoleo la dhambi. Amen. Sasa ni wakati mzuri tutaenda kushiriki. Karibuni, kwa kuwa vyote vimeandaliwa kwa ajili yenu. Karibuni, tutakuwa hapa. Mchungaji wewe beba mvinyo, alafu mzee wa kanisa atabeba kichombo cha kunywa. Baada ya kutumia hapa, uondoke nacho kwenda kule, unatumia hapa hapa, alafu unaweka hicho chombo kwenye container ambalo limeandaliwa kwa ajili ya chombo hicho. Basi karibu. Naomba mtu wa vyombo anaweza kuendelea kupiga wimbo wa taratibu tunapokwenda kushiriki. Joni, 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 watoto Joni, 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 watu wazima na watoto Joni pia. Nawe pita hapa, pita kwa hapa kupewe. Geukia huku kwangu. Huku. Pange mstari hivi. Hivi. Haya. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako. Haya, nenda pale ukapate na damu ya Yesu. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Naenda na wewe. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Njoo. Njoo. Mwili wa Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Njoo. Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili wa Kristo.
Keep me true, yeah. I'm gonna be true, Lord Jesus. Because there is a race I've got to run.
Umetuuisha na umetufanya tumekuwa ndani yako na wewe ndani yetu. Asante Bwana kwa sababu utakaa ndani ya maisha yetu, utatumilikisha baraka zote, utatumilikisha mafanikio yote na kutuuisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mwaka huu utakuwa mwaka wa ushindi, hatutakufa bali tutaishi, tutasimulia matendo yako, tutamiliki baraka zako Bwana, na familia zetu zitakuwa ni familia zilizobarikiwa.
Mwaka huu Bwana utaenda mafanikio. Mwaka huu Bwana mwaka huu Bwana utaitupa adui na kila
Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni yote katika yote, na utakuwa katikati yetu siku zote za maisha yetu. Tunaomba haya na kuamini kwamba Mungu umetubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wetu ni mwema. Amen. Ikulinde hata uzima wa milele, na pia ikulinde mwaka huu mzima, ukamiliki na kutawala pamoja na Kristo, na ikakufanye kuwa mmiliki. Mungu akubariki sana na utembee na Yesu Kristo mwaka mzima huu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Basi naomba kiwekwe chombo hapa kama
Lord Jesus, keep me true. Keep me true.
nimeona kuna mtumishi pale ameingia, usichelewe, hujachelewa bado, umefika wakati mwafaka. Unaweza kufika mbele pia ukapokea ushirika mtakatifu. Mtumishi wa Mungu, karibu. Mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yako kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yako, twaa unywe. Watoto wazuri, kunyweni mmalize. Asante. Maana hii inamaanisha ushirika wa umoja katika Kristo Yesu kwa kazi njema ambayo Mungu alifanya pale msalabani kwa kumtoa Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na hapa tumesamehewa, umesamehewa, tumesamehewa wote, tumetakaswa wote, tumewekwa huru wote, tumeponywa wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi baada ya kusema haya sasa naomba nimkaribishe mchungaji aweze kuahirisha ibada yetu kwa maombi. Hapa ndipo tumeishia, lakini kama una sadaka yako basi unaweza kusogea na kutoa sadaka yako ya shukrani ya ushirika mtakatifu. Karibu.
Haleluya. Basi fumba macho yako, twende tukamwombe Mungu. Hakika ni wewe Mungu pekee unayeweza Jehova. Hakika wewe Mungu pekee uliweza kuyafanya haya Jehova. Tumekuona Bwana Yesu, umeweza kuonekana Mungu. Umeweza kutusaidia Bwana tulivyoanza ibada katika kipindi cha sifa, kipindi cha kuabudu na hatimaye Bwana katika neno zuri kwa ajili ya kujiandaa kuweza kupokea mwili wako Yesu Kristo. Ni wewe tu pekee Mungu unayeweza, ni wewe tu pekee Mungu unayetosha, ni wewe tu pekee Mungu unayestahili kuabudiwa Jehova. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa Mungu ni wewe Mungu uliyeweza kuyafanya haya yote Jehova. Baba, tunakuhitaji Kristo Yesu. Tunapofikia hitimisho katika ibada hii Jehova, tunakuhitaji Bwana, baraka zako zisiwe mwisho, bali baraka zako zikaambatane na kuambatana Jehova. Tunakuhitaji wewe Jehova. Angalia kila mmoja mmoja ambaye Bwana aliyehudhuria katika ibada siku ya leo. Ni wewe Mungu unayeweza, ni wewe Mungu unayetosha. Baba, ninamfunika kila mmoja mmoja kwa damu yako ile iliyomwagika pale msalabani. Baba, tunakuhitaji. Angalia na wale pia Bwana watakaopanda vyombo vya moto, ulinzi wako Bwana ukaweze kufunika, ulinzi wako Bwana ukaweze kuwazingira, damu yako iliyomwagika pale msalabani ikaweze kuwazingira Bwana na kufunika kila roho zote za adui muovu ambazo zilizotumwa kwa namna moja ama nyingine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakwenda kuvunja, kuharibu, kusambaratisha kwa mamlaka jina la yako Yesu Kristo. Na mkabidhi kila mmoja mmoja mikononi mwako Jehova. Wiki hii inayoanzia Jumatatu ikaweze kuwa wiki ya baraka, ikaweze kuwa wiki ya mafanikio, ikaweze kuwa wiki ya kitofauti. Mungu wa miungu, Bwana mtumishi wako alitabiri ya kusema mwaka huu ukawe mwaka wa mabadiliko, ukaweze kuwa mwaka wa kuinuliwa. Nasi Bwana tunaamini ya kuwa kuanzia wiki ya kesho ikaweze kuwa wiki ya baraka katika maisha yetu, wiki ya baraka katika mafanikio yetu, wiki ya baraka katika familia zetu, wiki ya baraka kwa kila tunachoweka mkono kikaweze kuenenda sawa sana mapenzi yako. Bwana Yesu, angalia pia na wale maadui ambao waliotunenea mabaya wiki hii Bwana, ubaya ule ukaweze kuwarudia wao mara 7 70 sawa sawa na neno lako.
Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu. Tunajikabidhi mikononi mwako, na mkabidhi kila mmoja mmoja mikononi mwako Jehova. Ulinzi wako Bwana ukaweze kuzingira na kufunika kila mmoja mmoja. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa Mungu utaenda kufanya sawa sana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja aseme amen.
Basi tumemaliza ibada yetu, tumeishia hapa. Naomba mnapotoka sasa mpe mkono wa amani ndugu yako, kumtakia baraka za Mungu kwa mwaka huu mpya. Lakini pia usisahau kuombea ndugu zetu ambao wamepatwa na ajali ya treni kule Dodoma. Waombee, Mungu awaponye mapema na warudi katika afya zao, waendelee kumtukuza Mungu. Lakini pia kuwaombea, kuwatia moyo wale ambao wamefiwa, wafarijiwe na familia zao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni muhimu, kila mmoja kama kanisa beba kila mmoja nafasi ya kuombea mahitaji pia ya watu wengine. Mungu akubariki sana. Tumeishia hapa. Tafadhali tusimame tupeane mikono ya baraka, tukitakiana baraka za Mungu.